Watu walikuwa wanamfuata tu Yesu kwa umaarufu, kwa sababu alikuwa anasikika sana na alikuwa anapita kwenye huo mji akielekea Yerusalemu. Tunamuona Zakayo akawa anatamani kuonana naye, alikuwa anatamani kumuona Yesu. Kwa hapa tunajifunza nia. Mtu ni mwenye dhambi, mtu hakubaliki kwenye jamii, anaonekana ni mtu tapeli ni mtu fisadi, ni mtu asiyefaa, lakini unaona ndani yake anatamani amuone Yesu. Na ukitazama hapo unaona kwamba inawezekana pamoja na ufupi, mimi nafikiri swala la ufupi alikuwa jambo muhimu sana, wafupi walikuwa wengi, lakini nafikiri kwa Zakayo hata wale wanafunzi wa Yesu inawezekana walikuwa wanaona kwamba wewe bwana, kumuona Yesu hatutakuruhusu, sio? Yaani ukiweka, ukiapply, ukifanya maombi kwamba natamani nimuone Yesu, nizungumze naye, watu wanakushangaa, wewe unamuonaje Yesu kwa hali ulionayo? Kwa nafikiri hii ya kushindwa kumuona Yesu haikuwa tu kwa ufupi wake, lakini pia ilikuwa ni pamoja na aina ya kazi anayofanya. Nafikiri hata sasa hivi tunazo kazi ambazo ukisikia mtu anafanya unaona kabisa huyu ana dhambi kuliko watu wengine eti. Zipo kazi ambazo watu wanaona zinakufanya uwe mbali sana na Mungu. Na kwa Zakayo haikuwa tofauti, pamoja na fedha, lakini ukweli ni kwamba kwa kazi aliyokuwa anafanya ilionekana kwamba hawezi kabisa kumuona Yesu. Lakini tunaona ile shauku aliyokuwa nayo pamoja na dhambi alizokuwa nazo, wizi aliofanya, utapeli, udhalimu, lakini unaona ile shauku, na huo ndio msingi wa Yesu kutaka kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kujifunza hapa jinsi Zakayo alivyomfuata Yesu. Kwanza alidhamiria sana katika shauku yake ya kumuona Yesu. Alidhamiria. Kwa pamoja na ufupi wake, pamoja na kwamba alikuwa anajua watu hawatamruhusu kumuona Yesu, tunamuona Zakayo alidhamiria, nataka nimuone Yesu. Ile shauku. Na nafikiri ndio msingi wa toba. Watu wengi tunakuja kanisani lakini hatudhamirii ile dhamira ya ndani. Sasa tujiulize asubuhi ya leo, ni kwa kiwango gani tumedhamiria kumfuata Yesu? Kumfuata Yesu hapa sio kuwa wanasemaje? Unamwona mtu anapita namfuata. Hapa tunazungumzia kuwa mwanafunzi, sio? Kuwa mwanafunzi, Kiingereza chake ni disciple, sio? Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hivi kweli tumedhamiria kuwa wanafunzi wa Yesu? Ile dhamira ya ndani. Kwani tunakuja kanisani? Tunakuja kanisani ili tuwe wanafunzi wa Yesu waliobadilika, sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya pili anasema umati ulimzuia Zakayo kumuona Yesu. Kama nilivyokuwa naeleza pale, kwa kazi aliyokuwa anafanya watu waliona hana hadhi, hana sifa, hana vigezo vya kumuona Yesu. Lakini yeye alikuwa amedhamiria. Ndio maana unaona alipanda kwenye mti. Alipanda kwenye mti ili amuone Yesu. Na pengine na sisi tunaweza kuwa na vitu ambavyo vinatuzuia. Inawezekana ni ufupi. Kila mtu ana ufupi wake. Nilikuwa natafakari hivi, mimi ufupi unaonifanya nishindwe kumuona Yesu ni upi? Unaweza kuwa ni shughuli nyingi. Tuna visingizio vingi sana. Mambo ni mengi. Siku hizi ukionana na mtu tu anakuambia aisee, mambo ni mengi sana, tunapambana. Na unaweza ukatumia hiyo kama sababu, na kweli kabisa ukashindwa kabisa kumuona Yesu. Na tunajifunza kwa Zakayo, pamoja na ule ufupi alilipa gharama. Wewe chukulia mtu mzima anayefanya kazi TRA na hajali hiyo kazi anayofanya, hadhi alionayo, lakini amepanda kwenye mti, maana kuna gharama alilipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza tunajifunza kuhusu ile shauku ya kumfuata Yesu. Mimi natamani asubuhi ya leo kila mmoja ajitathmini na kuona shauku yake ya kumfuata Yesu. Kuna watu wanamfuata Yesu kwa nia tofauti tofauti.